Kwa majina mimi naitwa Ameri Hassan Ameri, ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini. Ukweli ni kwamba niko hapa katika jimbo hili la Mbarali kuangalia uchaguzi. Nimetokea Zanzibar nikiwa kama katibu mkuu Tanzania nzima, ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba chama kinafanya nini. Kwanza kabisa niwashukuru wana Mbarali na vitongoji vyake, lakini vile vile niwashukuru wa Tanzania. Ukweli ni kwamba tangu tulivyoanza programu nzima ya huu uchaguzi mambo yameenda vizuri. Kwa hivyo katika hatua moja au nyingine nishukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini vile vile nimshukuru msimamizi wa uchaguzi wa Mbarali. Ukweli ni kwamba amejitahidi kadri ya uwezo wake, kila kitu kimeenda vizuri, na kama Chama cha Demokrasia Makini tuna kila sababu ya kuipongeza tume, kwa sababu sisi kama chama, mgombea wetu tumepata nafasi nzuri ya kufanya mikutano ya hadhara, na mikutano ilikuwa iko very free, hakuna kitu ambacho kilikuwa kina msugano. Kwa hivyo tumemaliza kampeni jana kwa salama na amani, na leo hii tangu asubuhi watu wananchi wa Mbarali wameingia katika uchaguzi, na ukweli ni kwamba na sisi, ikiwa na mimi nikiongezana na mgombea wangu pamoja na katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia Makini Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, tumehakikisha kutembelea vituo, baadhi ya vituo, kwa sababu kama unavyojua geographical ya Mbarali ni kubwa, jimbo hili ni kubwa sana. Kwa hivyo kuna baadhi ya maeneo ukweli ni kwamba hatujafikia, lakini kwa haya maeneo tuliyofikia tumeona kwamba tume wamejitahidi kupeleka vifaa mapema. Saa 12 wananchi wamejitokeza kwa wingi, na ukweli ni kwamba watu wametumia haki yao ya demokrasia kupiga kura kwa njia ya amani.
Jina langu ni Hamad Muhammad Ibrahim, katibu mkuu wa chama cha UPDP. Na kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu, hadi kufika jioni hii hali iko vizuri. Tuko hapa halmashauri sasa tunasubiri majumuisho tujue nani atakuwa mshindi katika zoezi hili. Tuna imani kwamba tume ya uchaguzi itamtangaza mshindi, na sisi pamoja na wagombea wetu hatuna budi kukubali yule ambaye atatangazwa na tume ya uchaguzi. Jambo jingine la hekima na zuri kabisa kwa wananchi wa Mbarali ni kwamba baada ya kupiga kura wamerudi majumbani kwao. Wamerudi na watasikiliza matokeo wakiwa nyumbani. Hili ni jambo jema sana, wananchi wamepata uelewa mkubwa, na tunaamini jambo hilo litatunza amani na utulivu, na watampokea yule ambaye atakuwa ametangazwa.